Wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Roho ya Bwana imeujaza ulimwengu, nayo ndiyo inayoviungamanisha viumbe vyote, kujua maana ya kila sauti. Haleluya! Ndugu zangu, leo kanisa linafanya sherehe ya Roho Mtakatifu kuwashukia mitume, sherehe ya Pentekoste. Katika siku hii ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu ametimiza ahadi aliyotuahidia sisi kanisa kwamba hatotuacha yatima, atatuletea msaidizi, Roho wa ukweli ambaye Baba na yeye Mwana watamtuma, Roho atakayetuongoza katika kweli yote na kutufundisha kumjua, kumpenda na kutukumbusha yote ambayo yanahusiana na Mungu. Katika maandiko matakatifu tuliyoyasikia, mwinjili Yohane anatueleza Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka anapofufuka ile siku ya kwanza ya juma, anapowatokea wanafunzi wake, anawapatia zawadi ya Roho Mtakatifu. Anawaambia, anawavuvia kwa kuwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wanapewa mitume, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu mitume wanatumwa kutenda kazi kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Dominika iliyopita tulisherehekea sherehe ya kupaa Bwana mbinguni. Katika simulizi la kitabu cha Matendo ya Mitume linalosimulia juu ya kupaa Bwana mbinguni, mwinjili Luka ambaye ndiye mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume alitusimulia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akipaa mbinguni aliwaambia mitume wake wasiondoke kutoka Yerusalemu, wabaki Yerusalemu hadi watakapopokea nguvu, na kwa nguvu kutoka juu, yaani nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu, watakuwa mashahidi wa Bwana kuanzia Yerusalemu hata miisho ya dunia. Leo tunasimuliwa wakiwa mahali pamoja, ilipotimia ile siku ya Pentekoste, walikuwako mahali pamoja, kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, kaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tukio la Roho Mtakatifu kuwashukia mitume linasimuliwa vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mtakatifu Luka anatueleza kwamba aliwashukia ilipokuwa imetimia ile siku ya Pentekoste. Labda tufafanue kidogo, Pentekoste maana yake nini? Ni sherehe gani? Pentekoste katika utamaduni wa Wayahudi ilikuwa ni sherehe ya kiutamaduni ambapo Wayahudi walikumbuka walipopewa sheria, walipopewa amri 10 za Mungu. Tunakumbuka katika masimulizi ya safari yao ya historia ya wokovu wa taifa la teule kutoka katika nchi ya Misri, kutoka utumwa nchini Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Walisafiri kutoka Misri wakianza safari, ambapo wakiwa safarini walifika katika mlima Sinai, na kwenye ule mlima Musa aliliacha kundi akapanda mlimani kwenda kuzungumza na Mungu. Na kutoka huko Musa akashuka akiwa na mbao za amri za Mungu. Taifa la Israeli kila mwaka wanafanya sherehe ya Pasaka wakikumbuka na kusherehekea siku ambapo Roho Mtakatifu, wakikumbuka na kusherehekea siku ambapo waliokolewa kutoka katika utumwa nchini Misri, wakaanza safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi. Kumbe kila mwaka walikumbuka hiyo siku wakiisherehekea kwa sherehe ya Pasaka. Lakini kila baada ya kusherehekea siku hiyo ya Pasaka ambao walikuwa wanakumbuka kuokolewa kwao kutoka katika utumwa, baada ya siku 50 wakisherehekea Pasaka, walikuwa wakifanya sherehe iliyokuwa ikiitwa Pentekoste. Sherehe hiyo ya Pentekoste walikuwa wanakumbuka walipopewa amri za Mungu. Kwao amri za Mungu zina maana kubwa sana.
Tukitumia mifano ya mataifa yetu ya sasa, amri za Mungu kwao ndio kama katiba inayowatambulisha wao kama taifa, inayowaongoza katika maisha na shughuli zao za kila siku. Kumbe walifanya sherehe hiyo siku 50 baada ya kuwa wamesherehekea kukumbuka kutolewa kwao utumwa wa Misri, kuokolewa kutoka katika utumwa. Siku 50 baadaye wanasherehekea sherehe ya Pentekoste. Sherehe ya Pentekoste kwao ilikuwa wanakumbuka hizo kupewa kwa amri. Siku hiyo wakiwa wanasherehekea, ambapo ilikuwa ni siku ya Pentekoste, mitume wakiwa wanasubiri, mitume na wafuasi wengine, usiitikise hiyo, mitume na wafuasi wengine wakiwa wanasubiri kwa ajili kupewa Roho Mtakatifu, wakiwa wanasali. Siku hiyo ndio ambapo Roho Mtakatifu anawashukia walipokuwa pale mahali pamoja wamekusanyika wakiwa wanasali. Roho Mtakatifu anapowashukia, baada ya hapo wanaanza kunena kila mmoja kwa lugha kadiri Roho alivyomjalia, lakini wote wanaelewana. Wanakuwepo watu wengine wanaoshangaa, hawa je, wa Galilaya wamekuwaje? Mbona tunawasikia wakinena kwa lugha zetu? Kumbe nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo wameipokea inawaletea umoja, inawaletea muunganiko, inawaletea kumsifu Mungu, inawaletea kumtukuza Mungu, inawaletea kumhimidi Mungu. Baada ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo anawapa mitume Roho Mtakatifu, akiwaambia pokeeni Roho Mtakatifu ambaye atawapa nguvu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wataondolewa, wowote mtakaowafungia dhambi watafungiwa. Roho Mtakatifu anakuja kama kiunganishi atakayetusaidia kuungana sisi na Utatu Mtakatifu, kuungana na Baba, kuungana na Mwana, kuungana na yeye Roho ambaye anakaa ndani mwetu. Roho Mtakatifu anakuja kutuunganisha sisi na sisi kati yetu wenyewe na sisi na Mungu. Tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu, tuenende katika nguvu hiyo, tuwe na umoja, tuwe na upendo, tuwe na mshikamano. Roho Mtakatifu muumbaji amekuja kutuumba, kuziumba nafsi zetu. Anatujalia tena uzima, anapumua ndani mwetu. Maana wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na hakuna anayeweza kumkiri Kristo kama Kristo ni Mungu isipokuwa yule anayeongozwa na Roho wa Mungu. Kumbe Roho Mtakatifu anapotushukia anakuja kutuunganisha sisi na Mungu, kutuunganisha pia sisi na sisi, na kutupa neema ya upatanisho kati yetu sisi na watu. Ndio maana lugha zilizokuwa zimetawanywa na kutawaliwa na kutawanyika, utengano ulioletwa kwa sababu ya dhambi. Tuchukulie mfano wa dhambi walioifanya watu wale wa Babeli, na jinsi kwa sababu ya dhambi walipotawanyika na lugha zao zote hawaelewani. Lakini Roho Mtakatifu anakuja kuunganisha. Roho analeta uzima mpya. Roho ndio amri mpya ambayo kanisa tunapewa, tuenende katika Roho wa Mungu. Wote wanaoenenda katika Roho wa Mungu wanazaa matunda ya kimungu, matunda ya upendo, matunda ya mapaji yake saba ya Roho Mtakatifu, na matunda ambayo kitamaduni katika mapokeo ya kanisa tunapokea matunda 12 ya Roho Mtakatifu. Anapowaingia Roho Mtakatifu watu waamini waliojiandaa, wanaompokea, wanapata nguvu ya kuishi maisha ya upendo, maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya uvumilivu, maisha ya ukarimu, maisha ya upole, maisha ya kiasi, maisha ya kujikatalia, maisha ya kuwahudumia wengine, maisha ya unyenyekevu, uvumilivu na uaminifu katika maisha yao. Roho Mtakatifu atuongoze katika mioyo yetu. Roho Mtakatifu azijalie akili zetu zimjue Mungu, zimpende Mungu. Tunapopokea leo Roho Mtakatifu, twende na sisi tukawe chanzo cha maisha ya furaha, upendo, amani kati ya watu. Twende tukawasaidie watu wamjue Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukawasaidie watu wampende Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukawasaidie watu waishi katika amani, katika umoja, katika upendo. Tukatumie vizuri nguvu ya Roho Mtakatifu kuchunguza hekima ya ulimwengu huu. Maana hekima tunayopewa sisi ni hekima inayoshuka kutoka juu, ambayo watawala wa dunia hii hawaijui. Bado katika nchi yetu, katika kijiji chetu, katika mataifa yetu na makabila yetu, ulimwenguni sehemu mbalimbali hakuna amani. Roho Mtakatifu kwa nguvu yake atuongoze sisi tukawe chanzo cha kutafuta amani.
Sisi akatuongoze tukawe chanzo cha kuleta mapatano. Sisi akatuongoze kwa nguvu yake tukawe chanzo cha kuleta upendo, cha kueneza furaha, cha kueneza utulivu. Wote tu wanaoenenda katika Roho wa Mungu wanazaa matunda ya kimungu, matunda ya upendo, matunda ya mapaji yake saba ya Roho Mtakatifu, na matunda ambayo kitamaduni katika mapokeo ya kanisa tunapokea matunda 12 ya Roho Mtakatifu yanapowaingia Roho Mtakatifu watu waamini waliojiandaa, wanaompokea wanapata nguvu ya kuishi maisha ya upendo, maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya uvumilivu, maisha ya ukarimu, maisha ya upole, maisha ya kiasi, maisha ya kujikatalia, maisha ya kuwahudumia wengine, maisha ya unyenyekevu, uvumilivu na uaminifu katika maisha yao. Roho Mtakatifu atuongoze katika mioyo yetu. Roho Mtakatifu azijalie akili zetu zimjue Mungu, zimpende Mungu. Tunapopokea leo Roho Mtakatifu, twende na sisi tukawe chanzo cha maisha ya furaha, upendo, amani kati ya watu. Twende tukawasaidie watu wamjue Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukawasaidie watu wampende Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukawasaidie watu waishi katika amani, katika umoja, katika upendo. Tukatumie vizuri nguvu ya Roho Mtakatifu kuchunguza hekima ya ulimwengu huu. Maana hekima tunayopewa sisi ni hekima inayoshuka kutoka juu, ambayo watawala wa dunia hii hawaijui. Bado katika nchi yetu, katika kijiji chetu, katika mataifa yetu na makabila yetu, ulimwenguni sehemu mbalimbali hakuna amani. Roho Mtakatifu kwa nguvu yake atuongoze sisi tukawe chanzo cha kutafuta amani. Sisi akatuongoze tukawe chanzo cha kuleta mapatano. Sisi akatuongoze kwa nguvu yake tukawe chanzo cha kuleta upendo, cha kueneza furaha, cha kueneza utulivu. Roho Mtakatifu muumbaji auumbe upya ulimwengu huu, na ulimwengu wote ujazwe na Roho wa Mungu, ili tuweze kuishi katika maamri, mapenzi na misaada ya Mwenyezi Mungu, hatimaye tuweze kufikia uzima wa milele mbinguni. E Roho Mtakatifu wa Mungu, njoo ndani ya mioyo yetu, uiangaze mioyo yetu, tupate kuyajua mapenzi ya Mungu, kuyatimiza na kuyaishi na kuwasaidia wote kuishi vizuri. Roho ya Bwana imeujaza ulimwengu, nayo inaviungamanisha viumbe vyote, kujua maana ya kila sauti. Haleluya. Pendo lake Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.